Vijana chama mwa chama hicho.
Chama Chama hicho chama hicho. Mlugo huyo, Mlugo huyo, Mlugo huyo anakuja huyo, mdo mdo huyo, kutekeleza huyo ilani huyo ya Chama huyo cha Mapinduzi huyo chenye kurasa huyo 308 huyo, Mlugo huyo, Mlugo huyo, na Juli huyo, na Juli huyo anakuja huyo kutekeleza huyo ilani huyo ya chama huyo ya kurasa huyo 300.
Naitwa Julius Abraham Mwakirabwe, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe. Nimetoa rai leo katika mkutano wa mbunge kuhusiana na vijana kutukana viongozi kwenye mitandao, na naendelea kusisitiza pia kumekuwa na kasumba ya vijana wengi wa Songwe katika magrupu mbalimbali ya wilaya. Wamekuwa wanatumika namna ya kuwagawa viongozi. Wengine unakuta wanatukana shughuli zinazofanywa na mheshimiwa mbunge, lakini wengine pia wanakebei shughuli zinazofanyikana na mheshimiwa DC wa wilaya ya Songwe. Rai yangu kwa vijana wote ni kuwaheshimu viongozi, na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa katiba ya CCM, jukumu letu kubwa ni kuwalinda viongozi wa chama na serikali na kuhakikisha sehemu yoyote hawazuriki wala watukani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwa vijana tunapokuwa katika mitandao ya kijamii, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook, twendeni tukaeleze changamoto ambazo tunazo kwa ufasaha badala ya kutumia lugha ya matusi. Lakini pia viongozi wetu wanafanya mambo mengi mazuri, yanapofanyika mazuri twendeni pia tukasifie. Sio kila muda unatakiwa uchallenge tu, muda fulani tunatakiwa twende tukasifu, lakini muda fulani tunatakiwa tu challenge. Lakini tunatakiwa tu challenge katika lugha za star, tu challenge kistaarabu, tu challenge kwa hoja ili hoja zijibiwe kwa hoja. Lakini kuliko mtu tu anatoka from nowhere anaandika labda mjusi, huu mjusi bwana sijui umefanya nini, au amlengi mtu. Vile vitu sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutavifumbia macho, na tumesema tutakuwa chonjo kwenye mitandao yote na tutaangalia, na tunaziomba pia mamlaka ambazo zinahusika zilione hili. Ikiwezekana hatua mbalimbali za kisheria, sheria za mitandao zichukuliwe pia ili kulinda heshima ya viongozi wetu. Maana na sisi ni vijana, kesho tunaweza pia tukawa viongozi, ni lazima pia tuendelee kuzilinda hizo heshima. Sisi kama wilaya ya Songwe tumejipanga, na mimi kwenye wilaya ya Songwe ni mwenyekiti mpya ambaye nimechaguliwa tarehe 27 mwezi wa 9 2022 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 kwenye tarehe kadhaa hivi ndio tulikuwa tunamaliza uchaguzi wetu wa ngazi ya kitaifa. Nilikuwa Dodoma, sasa nimerudi. Nimerudi kuanzia mwezi wa kwanza, tumejipanga kupita kata kwa kata kutoa semina mbalimbali za vijana, ikiwepo matumizi ya mitandao, ikiwepo namna ya kujiunga katika vikundi vya kiuchumi, lakini pia ikiwepo kukidumisha na kukijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kama kinavyosemekana kwamba sisi vijana ndio nguvu ya chama. Kwa hiyo tumejipanga katika mambo mengi, na mwaka 2023 tunakwenda kuyatekeleza yale yote ambayo tumeazimia tuyafanye kama vijana. Tutafanya ziara kata kwa kata, tawi kwa tawi, kuweka ustawi sahihi kwa vijana ili watambue fursa mbalimbali zilizopo katika mitandao, wanatakiwa fursa gani wazitumie, lakini namna gani tunatakiwa tuwatumie viongozi ili kufungua fursa zingine ambazo ziko mbele yetu. Changamoto hii ipo kwa mapana sana, tunaona kwenye magrupu mengi ya WhatsApp sana. Vijana wengine wapo moja kwa moja, unaona hoja zao, kila atakalosema labda mheshimiwa mbunge, wao hawawezi kukubaliana nalo. Yapo mambo ambayo tunayaona yamefanywa moja kwa moja na mheshimiwa mbunge. Tunaona mheshimiwa mbunge bungeni analilia VETA, tunaona mheshimiwa mbunge bungeni anaongelea kuhusu maji, tunaona mheshimiwa mbunge bungeni anaongelea kuhusu zahanati na vituo vya afya, tunaona mheshimiwa mbunge bungeni anaongelea kuhusu barabara. Lakini ukiingia kwenye mitandao kule, vijana wamekuwa wanaenda tofauti, wanaendelea kudai hivyo vitu wakati mheshimiwa mbunge amedai, na baadhi ya klipu wanakuwa nazo, lakini lugha wanazozitumia namna ya kuendelea kumkumbusha zinakuwa sio salama sana. Kwa hiyo hizo lugha ndio maana nimesema tutaziomba mamlaka husika pia zilione hili na lichukuliwe hatua ili kutokuwakatisha tamaa viongozi wetu, kwa sababu kuna jitihada wanakuwa wameshazifanya. Sisi tunatakiwa kuwapush waendeleze ili zikamilike, sio kutumia lugha za kuwatukana au kuwakatisha tamaa washindwe kufanikisha yale ambayo tunategemea yanatakiwa yafanikishwe ndani ya wilaya yetu. Sasa tumetumia njia mbalimbali. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, kuna baadhi ya magrupu mengi ya wilaya nimo, nimekuwa nikiona vijana hao wanaofanya hivyo na wafuata inbox na waambia maadimini wa walimove kwenye baadhi ya magrupu ili kujenga umoja, maana tunategemea Songwe ni wamoja, tutaongea lugha moja na Songwe yetu itaenda kwa pamoja pamoja hivyo hivyo, kama ambavyo kauli yetu vijana tunasema Songwe itajengwa na vijana kwa umoja wetu.